Imekuwa tuseme wote, Mungu Baba, kwa mamlaka ya damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote, siku ya leo Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya ibada nzuri. Asante kwa agano la amani ambalo umesimama kwa walisi wako, kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Imekuwa. Pata kitu kae pale ulipo. Limbuko ni mbegu isiyoharibika. Sema limbuko ni mbegu isiyoharibika,
Limbuko ni mbegu isiyoharibika.
haiharibiki milele. Shika neno.
Enda neno.
Limbuko linapokuwa takatifu na donge lote linakuwa ni takatifu. Saa unapomtanguliza Mungu kwa limbuko, ujue kila kitu unachofanya kinakuwa safi.
Imekuwa.
Mwanzo 26 kuanzia mstari wa 12. Tuone ambaye alitoa limbuko na Mungu akamwezesha. Nasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu, na vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia, wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu. Naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita kile kisima Freti. Shika neno. Eseki akakiita Eseki. Sasa baba anakuja, lakini utaona hata walipogombania alichimba na alizidi kupata. Kwa hiyo unapotoa limbuko ujue kabisa kwamba mbegu yako haiharibiki tena, kazi zako haziharibiki tena, hata wakigombania hawakuwezi tena. Imekuwa kwa damu ya Mungu aliyetuma.
Tena Bwana Yesu. Jambo kubwa ambalo tumeamka nalo kumshukuru Mungu ni hilo kwamba hakuna siri tena, kwa sababu limbuko ni la nini? Ni la nuru. Limbuko la giza limefutika. Naomba tupaze sauti tumwambie Mungu asante kwa kuwa kila kilichokuwa kimestirika sasa kiko juu ya kiango. Lakini jambo lingine ambalo nataka kumshukuru Mungu, jana baraza la maaskofu walikuja kunitembelea, walikuja kabisa kabisa na wakaniita baba. Shika neno, na wameandaa ibada kubwa ya kumshukuru Mungu. Lango la nne mwezi wa Shebati. Kwa hiyo wametukaribisha, na mimi niliwaambia tutakuja, lakini jambo kubwa walilosema hawakujua kama mtawakaribisha, lakini wanasema mliwakaribisha vizuri kweli kweli, wakashangaa. Nikasema msishangae, wana upendo. Kwa hiyo jambo hilo ndio hasa limewashangaza kwa jinsi ulivyowakaribisha vizuri. Na kwangu walijua watakuta geti 100, wakakuta hakuna geti hata moja. Hilo nalo pia limewashangaza. Kwa hiyo wanasema wako tayari kutubu, maana hawakujua kama iko hivi. Hilo la kutubu, lakini walimwambia aliyewasindikiza, mimi hawakuniambia. Aliyewasindikiza walisema itabidi tutubu, hatukujua kama ni hivi. Kumbe tumejichelewesha wenyewe. Kwa hiyo nataka tumwambie Mungu asante kwa sababu ni kweli kabisa taa sasa lazima iwe juu ya meza, sio juu ya meza. Kila mmoja paza sauti amwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Mapenzi yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Nasikia kutukuza, nasikia kubariki, nasikia kuinua. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Asante Mungu mwaminifu, Mungu wa rehema. Baba, niseme nini kama sio kushukuru? Niseme nini kama sio kutukuza kwa mambo makubwa ambayo umeachilia ndani ya kanisa. Baba, tunasikia kutukuza, tunasikia kubariki kwa jinsi ambavyo taa yako imewaka inaonekana sasa. Asante kwa kuwa limbuko limeonekana la nuru na limbuko la giza limefutika kabisa. Baba, nasikia kushukuru, nasikia kushangilia kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa damu yako limekuwa kubwa kabisa. Nataka nimshukuru Mungu pia kwa kuwa sasa ufunuo unaenea. Maana wameniambia wamekaribisha maaskofu 40 kutoka South Africa, 15 kutoka Marekani, wawili kutoka Nigeria na mataifa mengine. Nikasema Isaya 2:2 tayari. Na niliwakabidhi ile ibada tuliyofanya kanisani, unaikumbuka? Niliwakabidhi wakaiangalia mwanzo mpaka mwisho, ila pale waliangalia tu kwa nyuso zao wakasema basi tumeshatujibu maswali yote tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo nataka umshukuru Mungu kwamba Isaya 2:2 imeshaanza. Unajua haianzi kama unavyotaka wewe, inaanza kama Mungu anavyotaka yeye. Sawa eh? Hilo unatakiwa ulijue. Inaanza kama Mungu anavyotaka yeye. Yeye ndiye anajua itaanzaje. Namshukuru Mungu kwa kweli, niliwasomea Isaya 2:2 pale navyosema, nikawaambia anayezungumzwa hapa ni Tanzania. Nikawasomea na Sefania 3:10, nikawaambia anayezungumzwa hapa ni Tanzania. Nikawasomea na Isaya 19:23, nikawaambia anayezungumzwa hapa ni Kiswahili. Kwa hiyo Isaya 2:2 tayari.
Bila kiatu. Sawa. Mara ya kwanza tulienda kuwachukua watoto na wamekuja kweli. Kwa hiyo sasa hivi tunapeleka saa tuliweka wapi? Bila kiatu. Hii kila moja aione. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho hakina msingi wa neno. Hatufanyi jambo ambalo halina msingi wa neno. Na lile tangazo liko ndani ya uumbaji wote umeshaenda. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako na kutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Mapenzi yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako zinatisha. Niseme nini kama sio kubariki? Niseme nini kama sio kuinua? Baba, nakutukuza na kuhimidi, tunakushangilia kwa ajili ya yote uliyotenda kwa zamu yako. Imekuwa kubwa kabisa hiyo. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya wiki ya malimbuko. Ila nimesikia malimbuko yote hampi baba. Sasa sijui mnafanyaje. Malimbuko yote anapewa nani jamani? Yote ndivyo nilivyosema. Sasa sizungumzi kwa akili ya chuo kikuu. Sawa? Maana haya hayatoki wapi? Chuo kikuu. Yaani wiki yote hii malimbuko anapewa baba. Nimewaambia siri hata shilingi. Sawa jamani? Msifikiri nakula mimi. Malimbuko wiki hii yote anapewa nani? Baba. Sijui mmeelewa? Katibu umeelewa? Blessing uko wapi? Umeelewa? Malimbuko yote wiki hii anapewa nani? Sasa tumwambie Mungu asante kwa kuwa wiki hii anapokea nini jamani? Malimbuko. Hivi ngoja niwacholee tena nilichowahi kuwacholea. Inawezekana mjanielewa sana. Hii ni toba kamili. Sawa? Sasa toba kamili unajua maana yake? Na kusamehe, na kuachilia, na kusahau, lakini kwa mabano huko toba. Maana naona nisipowatafsiria kila kitu mnasahau sahau, sijui kwa nini. Kwa binafsi, toba ya kweli, toba ya vizazi, toba ya Mungu. Haya, sawa. Hapa nikawaambia, kama mnakumbuka, nikasema hapa ni nani? Nimeshasahau.
Hekima.
Kumalizia kabisa ni hekima ya Mungu, maana na kichawi pia ipo.